Waandhirhum yaumul hasra, waonye hawa kuhusiana na siku ya majuto. Na hii majuto lao haikushughulikiwa mapema kwa Muislamu kuikuza imani yake na kurekebisha matendo yake na kumtegemea Mola wake, basi mwisho wake majuto inakuja kuwa hasara zaidi. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, hisabuni nafsi zenu kabla mjakwenda kuhesabiwa mbele ya Mungu siku ya Kiyama. Anasema ma min qaumin yaqumuna min majlisin la yadhkuruna Allah fihi illa qamu mithla jifati alhimar wa kana lahum alhasara. Hawajakaa watu katika sehemu wamekaa, sehemu yenyewe hataji Mungu hata nukta moja, isipokuwa watakuja kuinuka ni sawasawa na mzoga wa punda. Maana yake ni kikao ambacho ina harufu mbaya hicho ambacho hatajwi Mungu ndani yake, na siku ya Kiyama itakwenda kuwa ni majuto. Mwenyezi Mungu anasema, anawasifu waumini alladhina yadhkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Katika sifa ya waumini wa hali ya juu ni wale ambao wanamkumbuka Mwenyezi Mungu mahali waliposimama. Wamesimama wapi? Wanaangalia nini? Wa qu'udan, na walipokaa wao wamekaa na nani, wanafanya nini? Wa ala junubihim, na mahali walipolala vile vile. Muislamu intakana achunge sana anapokaa, amekaa wapi, amekaa na nani, wanazungumza nini, umelala wapi, umelala na nani. Khutba ikichelewesha kidogo atakasirika, lakini anaweza kukaa katika sehemu anacheza dumna, hamtaji Mungu wala mkumbuki Mungu. Leo katika ulimwengu, dunia ilivyokwenda, Waislamu mpira imekuwa ni dini, watu wanaiabudu waso. Waislamu wanaweza wakakaa masaa matatu manne siku nzima, mawazo yake huyu anayetembea barabarani ni mpira, ni mpira, ni mpira. Hizi ni vikao ambavyo vitakwenda kuwafanya watu wengi wapate kujuta katika maisha yao na isiweze kuwasaidia kitu. Katika jambo lingine ambayo leo itakuja kuwafanya watu wengi wapate kujuta mbele ya Mungu siku ya Kiyama, alhirs ala al-imara. Watu wengi leo kukimbilia na kugombania masala ya uongozi, haya mambo ya uongozi. Na lao huyu ambaye amechaguliwa akiwa kiongozi akiwa ni mtu mwadilifu na akasimama na msimamo wa sawa, basi huyu yumo ndani ya kheri. Lakini wakati wetu wa sasa inaonesha wazi viongozi wengi wameanguka, wameshindwa kutekeleza majukumu yao, wameyakimbilia haya wakayanunua kwa pesa hasa. Satahrusuna ala al-imara, wallahi mtagombania mambo ya vyeo vyeo haya, thumma takunu alaykum nadamatan wa hasara yaumul qiyama, kisha itakwenda kuwa ni majuto siku ya Kiyama. Na leo ukiangalia jamii zetu Waislamu, malasabu shadid, watu wanawakosea watu kwa kweli, na juu ya makosa aliowafanyia watu bado ana kibri katika moyo wake. Viongozi waadilifu wamepita duniani na mifano ziko nyingi hata katika asili yetu ya sasa, lakini wengi wa waongozi wanaoongoza watu misikitini, katika majumuiya, katika nchi, katika daula, wengi wao ni madhalimu wakubwa. Lakini viti hivi, vyeo hivi vitakwenda kuwapeleka watu kwenye majuto makubwa, na isiweze kuwasaidia kitu siku ambaye ni siku ya majuto ambayo itakuwepo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wengi watayajutia yale mambo ambayo walikatazwa kuyafanya hapa duniani na wakawa wanaendelea kuyafanya mpaka mwisho wa uhai wao.